Jambo jambo tena wapendwa watazamaji na wasikilizaji. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia tena leo tuwe pamoja kwa ajili ya neno la Mungu. Sifa kwake Bwana. Tulianza somo letu tangu zamani kwa ajili ya madhara ya uzinzi na uasherati, na bado tunaendelea, sababu tulisema ya kwamba somo hili litakuwa na vipindi, litakuwa na sehemu za kutosha. Na sasa leo tunaingia kwa sehemu ya sita. Tumekwisha kujifunza sehemu tano, leo tunaanza sehemu ya sita. Na tena tutakuagiza ya kwamba usikosee kufuata sehemu ya saba, usikosee kufuata sehemu ya mnane mpaka utakapofika mwisho wa somo. Hebu tuombe Mungu. Baba, asante kwa neema hii tumepata tena kuwa hai na zaidi kupata kibali kuzungumzia neno lako. Sifa kwako Mungu. Tunakushukuru maana hii ndio mapenzi yako kwetu. Tunakushukuru maana hii ndio kutaka kwako kwetu. Utuongoze mwanzo mpaka mwisho. Tunaalika Roho Mtakatifu atende kazi ndani yetu na atende kazi ndani ya wasikilizaji na watazamaji, ili neno lako liangukie udongo mzuri na kuzaa matunda mengi, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Kama vile nimesema, leo tunaanza sehemu ya sita. Nukta ndogo kwa sehemu ya sita inasema hivi: Yesu anafundisha nini kwa ajili ya uzinzi na uasherati? Yesu ndio alileta neema. Sasa huyu Yesu mwenyewe analeta neema, anafundisha nini juu ya uzinzi na uasherati? Maana kuna mambo mengi ambayo tunasema ya kwamba hii haihusu tena Agano Jipya, sababu tuko ndani ya neema. Na Biblia inasema, je, juu neema iko tuzidi kutenda dhambi? Hasha, hata kidogo. Tusome neno la Mungu katika Mathayo sura 5. Twende kwa ule mstari wake wa 27 na 28 yake inasema hivi: mmesikia kwamba imenenwa usizini, lakini mimi nawaambia kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Ni neno la Bwana. Yesu anasema mmesikia ya kwamba haibidi kuzini, lakini mimi ninawaagiza ya kwamba mtu akimtazama tu mwanamke na kumtamani, huyu tayari anaingia kuliste ya wazinifu, amezini naye ndani ya moyo wake. Mungu atusaidie sana. Hili ndio fundisho la kwanza la Yesu juu ya uzini. Fundisho lake la kwanza linaonesha ya kwamba hatutaishia tena kwa uzinifu tu ya tendo, lakini yeyote ambaye naye tangu sasa, tangu mafundisho ya Yesu, atakayemtazama mwanamke na anamtamani, hata kama hakuna mtu anayekuwa pembeni anayejua, hata hakuna mtu aliyemuona, hata hakuna mtu aliyepeleleza mawazo ya moyo wake, Mungu amekwisha kuyapeleleza. Ndio maana Biblia inatuambia kwa Yeremia ya kwamba moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu na una ugonjwa wa kufa. Aseme nani anayeweza kuugundua? Hakuna mwanadamu anayeweza kugundua isipokuwa Mungu mwenyewe anayepeleleza mioyo na viuno, anajua magonjwa ya moyo. Kumbe yeyote ambaye atamtazama mwanamke kwa kumtamani, Yesu anaonyesha ya kwamba huyu amekwisha kuzini tayari na yule mwanamke ndani ya roho yake. Kumbe na wewe mwanamke pia ukimtazama mume na kumtamani, na wewe miongoni umeingia miongoni mwa wazinifu, umekwisha kuzini naye. Mafundisho ya Yesu, wapendwa, yanakuwa makali kushinda hata mafundisho ya Agano la Kale, sababu sisi tunajua kawaida ya kwamba mtu ambaye ataitwa mzinzi au mtu ambaye ataitwa mwasherati ni yule ambaye ameenda kwa tendo, amekutana kimwili na huyu mwanaume, amekutana kimwili na huyu mwanamke. Lakini Yesu anapofika analeta mafundisho tofauti. Yesu anaonesha ya kwamba haiko tu kwamba umeingia naye, umekutana naye kimwili. Mimi Yesu ninawaambia ya kwamba yeyote anayemtazama na kumtamani, huyu tayari amekwisha kuzini. Mungu wetu atuhurumie na atutie nguvu. Kulingana na neno hili, tunataka kushawishi wachungaji wetu, tunataka kushawishi wazee wetu, watumishi wetu wa Mungu ya kwamba inaomba kuamakia sana hali za mivalio mibaya ndani ya nyumba ya Mungu, ndani ya hekalu. Inaomba kuamakia mivalio michafu kwa waamini.
Sababu mivalio michafu ni upulizio wa mapepo, sio Roho Mtakatifu anayemsukuma mtu kuvaa vibaya. Neno la Mungu linasema hivi ya kwamba wanawake watavaa mavazi ya kujisitiri, yaani watavaa mavazi ambayo yanafunika mwili wao. Sasa mshangao ni kwamba leo tunaona watu wanaingia makanisani wamevaa mavazi, unajiuliza huyu mtu anakwenda kwenye baa, huyu mtu anakwenda kwenye vilabu? Na ukimuuliza nakwambia kwamba hapana, ninakwenda kumwabudu Mungu kanisani. Na kinachoshangaza ya kwamba kuna makanisa mengine ambao wanakuja wamevaa sijui nguo za namna gani, sijui nguo za kuwachapa, sijui nguo fupi, na wachungaji na wazee wanasema tu haleluya, haleluya. Mungu haangalie mwili, Mungu anaangalia roho ya mtu. Hawa wote ni wajumbe wa shetani, wana upulizio wa mapepo, sababu hawa wamepuliziwa pepo ya kwamba watu wanapowaona watamani, na wakati watu wanapowaona wanatamani, tayari wameingia kwa hesabu ya wazinzi na waasherati mbele za Mungu. Mungu wetu atusaidie sana. Tutakesha sana juu ya mavazi ambayo haimrudishie Mungu utukufu. Tutakesha sana makanisani juu ya mavazi ambayo kwa kumtazama mtu inamvutia kimwili. Ule ni upako wa shetani, wale ni wajumbe wa ibilisi ambao wanatembea na pepo ya uzinifu bila kujua. Si watu wote wanaokuwa wagonjwa ndio wanajua kwamba ni wagonjwa. Kuna watu wanatembea, wanadunda ndani ya barabara, wanafikiri kwamba wana afya nzuri, lakini ukiwapeleka hospitalini, wanapofanya vipimo wanagundua kwamba magonjwa yamewavamia na wako karibu kufa. Vivyo hivyo, si watu wote wanaojua kwamba wanatembea na pepo ya uzinifu. Kuna watu ambao wanatembea wanafikiri kwamba wako sawa kiroho, na kumbe wanatembea na mapepo za uzinzi na uasherati. Hasa hawa ambao wanavaa vibaya ni wajumbe wa shetani. Sababu fundisho la kwanza la Yesu linaonyesha ya kwamba mtu anapomtazama tu mwanamke na kumtamani amekwisha kuzini naye. Mtu anapomtazama mume wa mwingine na kumtamani amekwisha kuzini naye. Bwana wetu atusaidie sana. Na ndiyo maana dhambi hii, kwa somo lile tulilolianzia, tulisema ya kwamba ni silaha ya maangamizi makubwa. Ukirudi kwa ile somo ya pili utasikia yale maneno. Tulifundisha ya kwamba dhambi ya uzinzi na uasherati ni silaha ya maangamizi makubwa ambayo shetani anaitumia kwa kuangusha mamilioni ya watu kwa siku. Hebu angalia tu wale ambao wanavaa vibaya, wajumbe wa shetani, na wote ambao wanawatazama na kuwatamani, nao wamekwisha kuzini nao. Mungu wetu atusaidie na Mungu atutie nguvu. Neno la Mungu linasema kwa Mathayo sura 6, ukisoma mstari wa 22 na 23, neno linasema jicho ni taa ya mwili. Ina maana ya kwamba macho yetu wapendwa ndio taa ya mwili. Na Biblia inaendelea kusema ya kwamba macho yetu yakiwa safi na mwili wetu mzima utakuwa safi. Na macho yetu yakichafuka, yakivamiwa na tamaa, miili yetu itabaki katika giza. Na Biblia inasema lile giza litakuwa kubwa zaidi. Mungu wetu atusaidie sana. Lile giza litakuwa kubwa zaidi. Hebu wewe ambaye unapotoka nyumbani ni kuanza kuangalia huyu ni binti gani, huyu ni amevaa namna gani, huyu iko namna gani, huyu ameumbwa namna gani, huyu sijui namna gani, huyu uko miongoni mwa wazinifu wakubwa kufuatana na mafundisho ya Yesu. Sababu unapotazama tu na kutamani umekwisha kuzini. Mungu wetu atusaidie sana. Ndio maana Ayubu kwa kitabu chake sura 31 mstari wa kwanza anasema, nimefanya agano na macho yangu ya kwamba sitaweza kumtazama binti kwa tamaa. Nimefanya mkataba na macho yangu, nimefanya mapatano na macho yangu ya kwamba mimi Mkristo, mimi mtumishi, mimi sijui mwimbaji, mzee wa kanisa, mchungaji, ninafanya mapatano na macho yangu ya kwamba sitatazama na kutamani. Unapotoka ndani ya nyumba unaanza kutembea, anza vita pamoja na macho yako. Ewe macho yangu, ninaondoka kwenda, lakini ninakukataza kutazama na kutamani, sababu kwa njia ile utakuwa umeniingiza miongoni mwa wazinifu, utakuwa umeniingiza miongoni mwa washerati. Utakuwa unatembea na huko unamakia ile pepo ya kutazama na kutamani, usije ukaingia miongoni mwa wazinifu. Bwana wetu atusaidie na Mungu atutie nguvu sana. Hili lilikuwa fundisho la kwanza la Yesu. Ile ndio mafundisho ambayo Yesu iko anafundisha ya kwamba mtu anapotazama na kutamani Ameingia miongoni mwa wazinifu. Na utatembea unasema kwamba mimi niko sawa, mimi niko safi, mimi mtumishi mzuri, mimi mwimbaji mzuri. Na Yesu yuko na kutazama, anasema mbona saa fulani niliona unatazama na ukarudilia tena kutazama na ukarudilia tena kutazama na ukarudilia tena kutazama na ukatamani na ukapangapanga ndani ya akili zako, wewe pia ni mzinifu mkubwa. Bwana wetu atusaidie sana. Ndiyo maana tunahitaji kufundisha tena na tena juu ya mambo ya uzinzi na uasherati, maana ni silaha ya maangamizi makubwa na ni kitu ambacho shetani anakitumia sana kutoa uwepo wa Mungu ndani ya watu, kutosha nguvu za Mungu ndani ya watu, kuwaangusha mamilioni kwa siku. Hebu anza kuombea macho yako kila siku unapotoka. Na mimi niombee macho yangu kusudi tusiwe miongoni mwa wazinifu katika kutazama na kutamani. Somo la pili ambalo Yesu analifundisha kuhusu uzinzi tunalipata katika Yohana 8:4 mpaka 11. Pale utakuta ya kwamba kuna usomi mrefu, lakini neno kubwa ni kwamba wanamletea Yesu mwanamke. Watu ni wanafiki, wanamletea Yesu mwanamke ya kwamba wamemkuta akizini, lakini kinachotushangaza ni kwamba wanaleta mwanamke peke yake, wanaacha yule mume ambaye alikuwa anazini naye. Wangeleta mwanamke na wanaleta yule mume ambaye alikuwa anazini naye. Wanasema hebu hawa watu tumewakuta wakizini, lakini wanadamu katika unafiki wao wanaleta tu yule mama yeye mwenyewe na wanaacha baba ambaye alikuwa anazini naye. Sasa alikuwa anazini yeye mwenyewe, kama mmemkuta akizini, mbona mnaacha yule mume? Na wanamleta wanasema, mwalimu, tumemkuta huyu mama akizini, na kufuatana na taratibu ya mafundisho tuliyopewa tangu babu yetu Musa ni kwamba mtu namna huyu tunahitaji kumpiga mawe na yeye akufe. Yesu alipowaangalia pamoja na unafiki ambao unajaa ndani ya mioyo yao, akawaambia, hebu yule asiyekuwa na dhambi awe wa kwanza kumpiga mawe. Yesu akaanza kuandika na kidole chake chini. Wakati iko anaandika, maandiko yanasema ya kwamba watu wakachoma ndani ya dhamiri zao. Yule ambaye naye alizini lakini hawakumkamata, hawakumshika, akajigundua ya kwamba na mimi juzi sikulala nyumbani kwangu, na mimi siku fulani, na mimi nilizini, na mimi niko na kosa fulani, na mimi hata kama si mzinifu lakini na mimi nifanya dhambi fulani. Aseme wakaanza kuondoka moja kwa moja, sababu dhamiri zao ziliwashitaki ya kwamba pia nao ni watenda dhambi. Yesu alipoinuka anakuta yule mwanamke na kumuuliza, mama, washitaki wako wako wapi? Mama akamwambia, wote wameondoka moja kwa moja na nimebaki hapa peke yangu. Yesu akamwambia, na mimi sitakuhukumu, lakini nenda zako usitende dhambi tena. Mafundisho ya pili ya Yesu juu ya uzinzi ni kwamba hatamhukumu yeyote mzinifu, lakini anataka mtu atengeneze na asirudi tena katika dhambi ile. Bwana wetu atusaidie sana. Biblia inatuambia ya kwamba Yesu hakukuja duniani ili aweze kuhukumu dunia, lakini alikuja kusudi aokoe dunia. Hakukuja kusudi ahukumu watu, lakini alikuja kusudi aendelee kuwasaidia watu wapone. Ndiyo maana mpendwa, kwa somo hili tunakuambia ya kwamba hatutakuhukumu na Mungu hatakuhukumu, lakini anataka tu ugundue ya kwamba uzinzi ni maisha ya ujinga. Sasa amua kutengeneza maisha yako na kurudi katika zizi la watoto wa Mungu. Lakini pia kesha sana juu ya macho yako, shikana sana na ile agizo ya Ayubu 31 mstari wa kwanza. Fanya mapatano na macho yako, omba kila wakati unapoondoka, hakikisha ya kwamba huko unapigana na tamaa za macho mahali pote unapoenda, ili uweze kuwa mshindaji na usiwe miongoni mwa wazinifu. Lakini pia tunasisitiza ya kwamba mavazi machafu, mavazi mabaya, kama yataonekana barabarani, kama yataonekana kwenye vilabu vya pombe, kama yataonekana mahali pa chafu pa zambi, yasionekane ndani ya nyumba ya Mungu, yasionekane ndani ya hekalu la Mungu, maana wanaoivaa ni wazinifu wakubwa. Wakijua au wasipojua, wana msukumo wa mapepo, maana kuna watu wanaowatazama wanatamani na wanaanguka ndani ya dhambi. Mungu akusaidie na Mungu akuwezeshe, na mimi Mungu anivike nguvu, sote tuwe washindi kwa dhambi hii ya uzinzi, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Nataka ukuombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naombea huyu mtazamaji, naombea huyu msikilizaji, atakasa macho yake, Anaweza kukuwa amejikinga na dhambi hii, lakini kwa macho yale anayoyaona yanamwingiza katika makosa na dhambi. Bwana, takasa watu wako na kuwavika nguvu ili wawe safi, wachunge macho yao yawe safi, maana macho ndiyo taa ya mwili. Tembelea hawa mabinti wanaovaa vibaya na wanajiita kwamba ni Wakristo. Kutana nao katika jina la Yesu Kristo. Badilisha nia zao na mwenendo wao, maana huenda ni wazinzi kwa kujua au pasipo kujua. Tunaomba tukiamini Bwana utamgusa huyu mtazamaji, utamgusa huyu msikilizaji na utaleta mapinduzi makubwa katika maisha yake kupitia neno lako, kwa jina la Yesu Kristo, amen.